Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Esther.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nami naomba niulize swali dogo la niongeze. Mheshimiwa Mwenyekiti, najua kulikuwa kuna ujenzi wa barabara kutoka Mbezi Mwisho ile ya Kimara, Goba mpaka Makongo mpaka kutokea Survey. Sasa kwa upande wa Goba tayari mradi umekamilika. Kwa upande wa jimbo la Kawe kumejengwa kilomita 1 na najua Mheshimiwa Naibu Waziri kuna bilioni 4 za TARURA kwa ajili ya fidia. Sasa hivi ule mradi kwa upande wa jimbo la Kawe umesimama. Nilitaka kujua ni lini sasa kwa upande wa Kawe kuanzia kwenye mpaka wa Goba mpaka Survey utakamilika, kwa sababu wananchi tayari wako tayari kutoa maeneo yao, kwa sababu hii barabara kwa kweli sasa hivi haipitiki na inawasaidia sana wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kupunguza foleni. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ester Bulaya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge atakubaliana na mimi kwamba kazi kubwa sana, kazi nzuri sana imefanyika kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Na nafahamu pia kwamba Mheshimiwa mbunge nafahamu kwamba kumekuwepo na changamoto baadhi ya watu kunapokuwa na harakati za kulipa fidia wanakuwa wanahitaji labda kuna mambo kadhaa wa kadhaa, kwa sababu hiyo saa nyingine inatuchelewesha kwamba kukamilisha hii tuendelee, kwa sababu hiyo kwamba serikali ilikuwa inafanya juhudi za kuhakikisha kwamba kwanza eneo la fidia linakaa vizuri, kwamba watu wote wanaridhika, watu wote wanakuwa wamelipwa ili mradi uweze kuendelea. Kwa hiyo nikusihi tu Mheshimiwa mbunge vute subira, lakini pia endelea kuhamasisha wananchi hawa ambao saa nyingine wanaweka kipingamizi kidogo kwenye maeneo yao, wanatuchelewesha kwenye mradi. Kwa hiyo tukimalizana na wananchi tutaenda kumalizia eneo hilo kufanya ujenzi wa lami uweze kukamilika maeneo yote ambayo tayari tumeshakuwa na mkataba. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Najua wabunge mna mambo mengi, lakini Mheshimiwa Naibu Waziri yuko vizuri, anazielewa barabara zote na changamoto zake. Lakini kutokana na muda na nimeshatoa upendeleo wa maswali matatu, naomba tuendelee swali jingine. Tunaendelea na Mheshimiwa Shaban Omar Shekilindi, mbunge wa Lushoto.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Lushoto naomba swali lao namba 48 liweze kupata majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijajibu swali naomba kwenye jibu langu nifanye marekebisho kidogo. Mheshimiwa mbunge, kuna kosa la kiuchapaji, ni mbunge wa Lushoto, sio mbunge wa Bumbuli. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Shaban Omar Shekilindi, mbunge wa Lushoto kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara iliyotajwa na Mheshimiwa mbunge kwa sasa ni barabara ya wilaya inayohudumiwa na wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya serikali kuanzisha wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA, imesitisha utaratibu wa kupandisha hadhi barabara za wilaya kuwa barabara za mkoa kwa kigezo cha kutohudumiwa ipasavyo. Kwa vile TARURA imeanzishwa mahususi kwa jukumu la kuendeleza barabara za wilaya nchini ikiwemo barabara ya Mlalo kupitia Ngwelo, Mlalo, Makanya, Mlinganyo mpaka Mashewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pale inapobidi barabara kupandishwa hadhi, upandishaji wake utafanyika kwa kuzingatia vigezo vya kitaalamu kwa mujibu wa sheria ya barabara namba 13 ya mwaka 2007 na kanuni zake za mwaka 2009. Hivyo Mheshimiwa mbunge anashauriwa kufuata taratibu zilizowekwa katika sheria tajwa ili barabara hiyo ipandishwe hadhi.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki Cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.